Shughuli za uchukuzi katika eneo la Gachie, kaunti ya Kiambu, zilisitishwa kwa muda wa saa 5 wakati wakazi wa Kihara na Gachie walipoandamana wakilalamikia ubovu wa barabara ya Gachie kwenda Karura, huku wahudumu wa matatu wakifanya mgomo na kutumia magari yao kufunga barabara hiyo.
Magari yetu imefanya knock ya engines kwa sababu ya hii maji, na mnaona kabisa hapa ni entrance ya kuingia Gishagi na kurudi wapi na kutoka. Sasa tumeshindwa hata na kufanya kazi.
Kuna mama alikuwa anabeba chakula akipeleka kwa mjei pale akiwa na pikipiki. Sasa the time alifika pale kwa hiyo deep, alianguka na hiyo chakula yake yote. Sasa alikuwa anatafuta mpaka phone, pesa zake za kulipa duthi, duthi imeharibika.
Wanadai kuwa licha ya malalamishi yao kwa mbunge wao Paul Koinange, hakuna lolote ambalo limefanywa na walimtaka kujiuzulu, huku wakidai kuwa hali mbaya ya barabara hii imechangiwa na ubadhirifu wa fedha.
Hii barabara ya kuenda hospitali ili allocatiwa na yeye ndiye alituambia 7.2 million, yet hakuna kitu tumeona ya hiyo 7.2 million. Kwa hivyo the residents are demanding not only this but also accountability on all CDF projects.
Ni ghadhabu ambayo imewasakama kwa muda mrefu wakazi wa eneo hili, na sasa wanataka uongozi wa kaunti hii kuwajibika na kukarabati barabara hii. Takribani kilomita 11 kutoka hapa Gachie, wafanyabiashara wa Wangige eneo la Kabete walisitisha shughuli za biashara sokoni wakilalamikia kutozwa ada za juu na serikali ya kaunti, huku huduma wanazozipokea zikiwa duni.
Na tulikuwa tumeandikia sub county barua ya petition, tukawapea siku 7 warekebishe huko mahali kunyanyesha. Na hiyo barua ilikuwa dated tarehe 7 mwezi wa 4. Tangu sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo soko.
Na huenda ngoja ngoja ya wakazi wa Kiambu ikawa imeanza kuumiza tumbo, kwani katika mji wa Limuru wawakilishi wa wadi walioongoza wakazi katika kukusanya sahihi zinazolenga kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti hiyo William Kabogo. Wanadai kuwa ubadhirifu wa fedha chini ya uongozi wake umekithiri na kuwa kizingiti katika maendeleo.
Na nitaomba rais, ukiletewa signature za watu ya Kiambu utupeleke mbio mbio, usitupeleke polepole kama Makueni.
Kama Kabogo gavana wetu atuhusishe sisi wote, na hakuna vita ya siasa, watu waseme ni siasa.
Wakazi hao wanatakiwa kukusanya sahihi hizo ili bunge la kaunti ya Kiambu lipate uzito wa kujadili mswada wa kumng'atua mamlakani gavana William Kabogo. Eunice Omolo, QTV katika kaunti ya Kiambu.